المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman yu'azzim sha'air Allah, mwenye kuzitukuza ibada za Mwenyezi Mungu, huo ndio ucha Mungu. Ibada hii ya hija, ndugu zangu, ni katika ibada kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ameziweka ibada nyingi wakati wa kuitimiza hii ibada ya hija. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia wakati hija inaendelea kwa Waislamu wengine ndiyo masiku matukufu. Kwa hivyo tujitahidini ndugu zangu katika imani kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuyafanya, kwa sababu hakuna kheri kama kheri isipokuwa Mwenyezi Mungu kaiamrisha ifanyike, na hakuna shari kama shari isipokuwa Mwenyezi Mungu ameikataza. Kwa hiyo tunapofikwa na masiku kama haya, basi tujitahidi kufanya yaliyokuwa ya kheri. Ikiwa wewe ni mvivu wa kuamka katika swala ya alfajir, basi jitahidi kwa masiku haya walau usali nyuma ya imamu. Ikiwa wewe una usingizi sana, basi weka hata mtu akuamshe, walau uamke upate kuidiriki swala ya alfajir. Ikiwa wewe nafsi yako ni nzito kutoa katika dini ya Mwenyezi Mungu, basi ilazimishe nafsi yako, kwa sababu nafsi kufanya kheri haiwezekani bila kuilazimisha. Siku zote nafsi inaamrisha mabaya. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. Na wala anasema Nabii Yusuf katika sura, na wala siwezi kuitakasa nafsi yangu, kwani nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Mwenyezi Mungu anasema bilisani nabihi Yusuf. Ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu anasema hawezi kuitakasa nafsi yake, vipi mimi na wewe? Kwa hivyo tuzilazimishe nafsi zetu. Nafsi saa yoyote ile ni lazima ushindane nayo. Huwezi kufanya kheri bila kushindana na nafsi. Huwezi kufanya lolote la kheri bila kuikandamiza nafsi. Nafsi siku zote nakwambia acha, si utafanya hata kesho. Time ya swala imefika, nakwambia bado dakika 5 nzima, halafu unajisahau, unakuja kustukia watu wanapiga swala. Ndiyo nafsi hiyo. Hiyo ndiyo nafsi. Siku zote wewe kama Muislamu, wewe kama mu'min, unaye adui yako ndani ya mwili wako. Huyu ndio anayekushawishi. Huyu ndio anayekushawishi fanya hivi. Huyu ndio anayekwambia bana, saizi wewe umechoka namna hii, hebu jinyoshe kidogo. Unalala usingizi, unapitiwa, yanakupita ya kheri wakati wewe umelala. Nafsi bila kushindana nayo huwezi kuinua mguu wako kwenda msikitini. Huwezi kufanya la kheri lolote, hufanyi. Ni lazima nafsi uilazimishe. Qad aflaha man zakkaha, amefuzu yule ambaye anaitakasa nafsi yake, anailazimisha nafsi yake ifanye kheri japo nafsi haitaki. Kwa hivyo tushindane na nafsi zetu ndugu zangu katika imani, tuyafanye yale ya kheri, na kheri ukishaifanya basi kheri yenyewe inakuvuta, inakuvuta, unakuwa ni mja wa kheri kwa kuanza kujilazimisha kuifanya kheri. Na swala ndivyo ilivyo. Unaweza kuwa mvivu sana wa kuswali, Lakini utakavyokandamiza nafsi kila siku kila siku, mwisho nafsi yako inazoea, unakuwa huwezi kupitwa na swala. Na kama swala ikikupita, unahisi kama unadaiwa, unahisi umepoteza kitu, mpaka utakumbuka kuswali. Lakini ukijiona wewe swala zinakupita habari huna, iangalie tena nafsi yako kwa mara ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwal barrul karim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن خلفائنا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. لك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.